Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unajua, afadhali tuwe tayari kutangaza kwa sauti kutoka darini na kusema, ninamwamini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu na sitarudi nyuma. Sharti uwe tayari kuchukua msimamo ikiwa wewe peke yake ndiye mtu atakayesimama kidete. Na acha kujali sana yale wanayofikiria watu. Je, mara ya mwisho kusikia mahubiri yanayohusu jehanamu ilikuwa lini? Niliwazia jambo hilo na nikafikiri, kusema kweli bado sina ujasiri wa kufanya hivi, na kusema kweli naogopa sana. Nini kingetokea kama ningekuja kwenye kongamano kubwa kama hili siku ya Ijumaa usiku na kusema, usiku wa leo nitazungumza kuhusu kama hutapatana na Mungu utaenda motoni? Lakini unajua kuna wakati fulani wahubiri walikuwa wakihubiri namna hiyo. Lazima tufanye uamuzi juu ya kuishi na Mungu na tuache kutazama huku na huko kuona kila mtu anafanya nini na kufanya uamuzi wa maisha yako mwenyewe. Kwa sababu utasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya maisha yako, si maisha ya mwingine. Na sijui wewe, lakini mimi ninasisimuka sana juu ya Mungu, siwezi kujizuia. Na ninampenda Mungu na nimejazwa Roho Mtakatifu na ninamsikia Mungu. Na unaweza kumsikia Mungu, na sote tunaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, na Mungu anaweza kutuongoza tufanye mambo makubwa. Na hatuna haja ya kuinamia upuzi na ujinga wote ulimwenguni. Lazima tuchukue msimamo na kuinuka na kutenda kama jeshi la Mungu, kama tunavyosema kuwa sisi ni wanajeshi. Na kisha nikaongeza moja juu ya haya sita. Sidhani William Booth angekataa. Na lile moja nililoongeza ni kwamba nafikiri moja ya mambo ya kutisha zaidi leo ni kwamba tuna habari nyingi lakini hatuna ufunuo. Je, kuna mtu yeyote anayefahamu kule nakotokea na mambo haya? Najua. Nakumbuka usiku moja nilihudhuria ibada kanisani, katika kanisa ambalo nilikuwa mshirika wakati huo, na yule mchungaji alisema nenda kufundisha kuhusu umuhimu wa kuwasamehe watu, na nikaudhika kiasi. Nilifikiri, oh, sihitaji jumbe huo. Jamani, hii ni wakati unapofikiria unajua zaidi ya yale unayoyajua kweli. Oh, sijui kwa nini nidhani sihitaji mahubiri hayo, kwa sababu nilikuwa nimewahi kusikia mahubiri machache yanayohusu umuhimu wa kuwasamehe watu. Na unajua ilikuwa ni kana kwamba Roho Mtakatifu aliniambia, oh, unafikiri huna hali ya kutosamehe? Hebu subiri. Na kwa hivyo wakati wa ibada usiku huo, Mungu alinionyesha watu wawili hasa ambao nilikuwa sijawasamehe. Mmoja wa watu hawa alikuwa rafiki ya binti yangu aliyemtendea vibaya binti yangu, nami sikupenda hilo. Binti yangu hakuweza kukabiliana naye na hilo liliniondolea furaha ndani yangu. Sasa mjue sikumuombea, lakini sikumpenda. Na mtu mwingine ambaye Mungu alinionyesha na ambaye sikumpenda ni mwanangu wa kiume. Sikutaka kumsamehe mwanangu mwenyewe wa kiume. Na mnajua kwa nini? Kwa sababu hakuwa kiroho kama nilivyotaka awe. Na nilikuwa kiongozi kanisani kwangu na alikuwa ananiaibisha. Sasa ninawaambia ukweli. Alikuwa anaweza kuketi mahali huko nyuma kanisani, na unajua bila shaka nilikuwa kwenye viti vya mbele maana nilikuwa kiongozi.
Nilikuwa na sehemu ya kuegesha gari upande wa mbele na sehemu hiyo ilikuwa na jina langu. Nilikuwa mtu mkubwa. Jamani, kuna mtu ananielewa usiku wa leo? Mtoto wangu wa kiume alikuwa na miaka 18, angekaa viti vya nyuma na kujikalia kitini namna hii. Usoni mwake alikuwa ni kama anasema, hii ibada itaisha lini? Na Mungu akanionyesha akasema, hutaki kumsamehe kwa sababu hayuko kiroho kama utakavyo awe. Kusema kweli, mtu anaweza kuchukua hilo na kulitumia. Je, umewakasirikia watu wangapi katika familia yako kwa sababu hawako jinsi unavyotaka wawe? Acha nisonge hapa na niongee na hawa watu hapa, kwa sababu nyinyi mnaonekana mnasinya kidogo. Jamani, mmewakasirikia watu wangapi kwa sababu hawako jinsi mnavyotaka wawe? Nani amenipa kazi ya kuamua jinsi kila mtu anavyopaswa kuwa? Na nini kinaweza kunifanya nifikiri kwamba kila mtu anapaswa kuwa kama nilivyo? Au anapaswa kuhusiana na Mungu kama vile ninavyohusiana naye? Basi niliondoka hapo usiku huo nikihisi kuhukumika kwa ujumbe ambao nilianza kutamani mchungaji asingeuhubiri, kwa sababu nilidhani tayari ninaufahamu. Na kusema kweli, nilihukumika, na kwa muda wa wiki kadhaa nilihisi kana kwamba Mungu alinipa mzigo moyoni kwamba alitaka niende na nimwombe msamaha mwanangu kwa kumkataa kiasi kwa sababu hakuwa kama nilivyotaka awe. Na Bwana we, sikutaka kufanya hivyo kwa sababu alikuwa kijana mwenye kichwa gumu kabisa, na nikadhani nikienda na kujinyenyekeza kwake, Bwana we atanikumbusha jambo hilo kwa muda mrefu. Na huu sikutaka kufanya hivyo. Je, kuna mtu anahisi pale nilipo? Lakini ilibidi nitumie msalaba huo ninaowazungumzia na niende kufanya kile nilichojua kwamba Mungu alikuwa ananiambia nifanye bila kujali nilivyohisi. Kwa hiyo ilichukua wiki kadhaa, 2 au 3, na nakumbuka nilienda chumbani mwake usiku moja. Sikumbuki ikiwa niliandamana na Dave au la, lakini tulikuwa sote. Ndio, tuliingia ndani. Alikuwa ni mtoto wetu wa kiume David, ambaye sasa anasomea kitengo chetu cha umishonari duniani. Oops, nadhani Mungu alikuwa na mpango, haukuwa mpango wangu. Mambo hayakuwa yanaenda na kasi ile niliyotaka yaende. Mungu alikuwa anachukua muda mwingi kumbadilisha David kinyume na nilivyotaka afanye. Na kwa hivyo tukaingia chumbani mwake na nikamwambia, unajua David, Mungu amenionyesha jambo linalohusu mambo haya. Mungu amenionyesha kwamba sijakusamehe kwa sababu hauko kiroho kama navyotaka uwe. Na nikasema, nataka tu kukwambia pole, na kuanzia leo ninakukubali jinsi ulivyo. Alianza kulia machozi mengi na akasema, hujui vile nilivyokuwa nahitaji sana kusikia maneno hayo. Na sasa sikizeni vile alivyosema. Alisema, ningependa kuwa na imani ile ulio nayo wewe na Baba. Lakini akasema, lakini mimi sina imani hiyo. Natamani ningehisi hivyo mnavyohisi juu ya Mungu, lakini bado sijahisi. Na mnajua nini ndugu zangu, mpende msipende, Mungu ana wakati ufaao katika maisha ya watu. Na hatuwezi kumvuta mtu awe katika kiwango cha juu cha imani. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya hivyo. Yeye ndiye anayepaswa kuwashughulikia watu. Na sasa mjue, kama nilivyosema, niliwakasirikia watu hawa wote, sikuwa ninawaombea. Unajua, katika muda wa miezi 6 iliyopita ilikuwa yenye majaribu, maana huyo mtoto wetu angefanya mambo tusiyopenda na ilikuwa vigumu kwangu kunyamaza. Lakini nilifanya hivyo, nilipita mtihani. Na kisha siku moja alikuja na akasema alikuwa kwenye ibada ya mwaka mpya kanisani na Mungu akamgusa. Alisema, Nitaenda Florida kisha huko nijiunge na chuo cha Biblia. Akajiunga na shule ya umishonari Florida, akaenda Costa Rica kama mishonari. Akaoa msichana ambaye pia alikuwa mishonari Costa Rica. Baada ya kukaa huko kwa muda, tulimwomba arudi na atufanyie kazi. Naye amekuwa akitufanyia kazi kwa kama sijui miaka 25, kitu kama hicho. Na kwa msaada wa Mungu amekuwa na ushawishi na ametusaidia katika kila kazi ya kimishonari tunayoifanya katika mataifa 150 duniani kote. Jamani, mpeni Mungu shangwe usiku wa leo. Na huo ndio ujumbe ambao sikutaka kuusikia kwa sababu sikudhani nina shida nao. Je, tunasikia mahubiri mara ngapi juu ya jambo fulani kabla hatujachukua hatua ya kuutekeleza? Unajua kuna watu wangapi waliokasirika katika mwili wa Kristo? Unajua kuna watu wangapi waliookoka na bado wamemkasirikia mtu? Na wameusikia ujumbe kuhusu msamaha. Unaona, bado hawana budi kusamehe, lakini hawajui. Jamani, mnanielewa usiku wa leo? Wanajua, lakini tunaweza kujua hapa juu na tusifanye hivyo. Lakini hebu niwaambie kitu, hapa chini mkijua mtafanya. Na moja ya njia nzuri zaidi za kuweza kutambua ikiwa kweli unajua kitu kikamilifu kama inavyokupasa kukijua ni kujiuliza mwenyewe ikiwa unafanya au la. Sikupenda hilo, sawa. Kwa mfano, wangapi wenu mnajua kwamba neno la Mungu linatuagiza waziwazi tusilalamike, tusinungunike na kulialia, lakini badala yake tuwe watu wa shukrani katika mambo yote na katika kila hali? Wangapi miongoni mwenu mnajua hilo? Wangapi wamesikia zaidi ya ujumbe mmoja juu ya mada hiyo katika wakati fulani wa maisha yenu? Sawa, wangapi wenu wiki iliyopita mlilalamika juu ya kitu fulani? Mnaona, naweza kusema amen na kwenda nyumbani na nikajua mmesikia nilichotaka kusema. Sasa mnajua nini? Sitakaa hapa na kusema sijawahi kulalamika. Lakini sasa silalamiki sana kama nilivyokuwa mlalamikaji mkuu zamani, na nitawaambia kwa nini. Kwa sababu nimelichunguza swala hilo vya kutosha kiasi kwamba naogopa sana sasa kulalamika. Kwa sababu najua kupitia maandiko kwamba ninapolalamika na kunungunika badala ya kuwa na shukrani, ninamfungulia mlango ibilisi. Kwa hivyo ni zaidi ya kusema oops, siku yangu haiendi vizuri. Kuwa na shukrani wakati wote katika mambo yote, ukishukuru bila kujali hali yako hii namna gani, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Sawa sawa. Sasa tunajua kwamba Biblia inasema kwamba tunapaswa kumtii Mungu wakati wote. Wangapi wenu mnajua kumtii Mungu wakati wote? Nashangaa watu wangapi walio hapo usiku wa leo wana sehemu za kutotii maishani mwao ambazo wanajua Mungu ameziangazia, lakini bado hujaziweka madhabahuni bado. Si lazima mnyoshe mikono yenu. Hungependa kufanya hivyo. Sawa sawa. Sasa hapa mnajua nini kilichonichochea kuhubiri ujumbe huu? Nilikuwa nasubiri asubuhi moja nikiwa na kipindi changu na Mungu ambacho nashukuru baada ya kujaribu mara nyingi kupigana mieleka na Mungu, sasa naipa sehemu ya kwanza kabla sijafanya chochote, kwa sababu siwezi kuishi bila kuanza siku yangu na Mungu. Yaani siwezi tu. Na ukidhani unaweza, basi siku moja utakuja kugundua huwezi. Kwa hivyo, hebu nikwambie kwamba kadri unavyoanza mapema kuwa na wakati na Mungu kila siku mara kwa mara na kuongea naye na kumshukuru na kumngoja zaidi kidogo kuona ikiwa na kitu cha kukwambia. Usijisumbue kusema sijui nifanye nini napokuwa na wakati na Mungu. Nafikiri kama hakuna kingine, basi nenda ukaketi chumbani na useme, Mungu niko hapa. Sijui nifanye nini, lakini nakupa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo niko hapa. Chochote kile. Sidhani kwamba cha muhimu ni kile tunachofanya kinachotufanya tuwe na wakati na Mungu.
Kwa hivyo asubuhi moja nilipokuwa nina wakati wangu na Mungu, mwishoni mwa kipindi hicho nilifahamu, na natumai mnaweza kuelewa kile nitakachojaribu kuambia, kwa sababu ndicho kilichonichochea kutayarisha ujumbe huu wote. Nilikuwa nimekaa hapo tu nikifikiria, nikajisemea, unajua nini? Nilipomaliza nilijisemea, sijui kama leo nimehisi uwepo wa Mungu au la. Hiyo haijalishi kwa sababu najua yuko hapa. Sasa nataka muelewe hilo. Sijui kwa kweli ikiwa nilihisi uwepo wa Mungu au la. Sijui kama kulikuwa na ithibati chumbani kwamba Mungu alikuwa hapo. Sikuhisi chochote kisichokuwa cha kawaida, sikupata neno la maarifa, sikupata unabii, sikuona malaika, sikupokea ufunuo wowote. Kusema kweli, ilikuwa asubuhi inayochosha kwa kiasi fulani. Unajua, ndiyo niko hapa. Fanya hivyo kila asubuhi, nitaendelea kufanya hivyo hadi utakaponiita nije nyumbani. Lakini sasa sikizeni, kwangu haikujalisha. Kuna siku ambapo ilijalisha. Sikuhisi vizuri, sikuhisi kana kwamba maombi yangu yalijibiwa. Kila mtu aliyekuwa kwenye ibada usiku leo alisema ameuhisi upako. Sikuhisi chochote. Je, unajua ni lini mara ya mwisho niliposikia neno moja kwa moja kutoka kwa Mungu juu ya maisha yangu? Ni zamani sana. Pengine unasema, sasa wafanye nini basi? Nafanya kile kitu cha mwisho alichoniambia. Na unajua, nina siku hizi maalum za kuwa na Mungu ambapo hunijia na kunifanyia kitu maalum sana na kitu kisichokuwa cha kawaida, lakini msingi wa imani yangu si huo, na pia msingi wa imani yako si huo. Huwezi kusema Mungu ananipenda kwa sababu hali zangu ni nzuri, na Mungu hanipendi kwa sababu sasa nimeenda kumwona daktari na nikapata majibu mabaya, na sasa nimechanganyikiwa na sielewi kwa sababu kama Mungu ananipenda, mbona haya ananipata haya, na sasa ninaona nitaacha na kukata tamaa, na hata mambo haya yote ya kiajabu ajabu hayafanyi kazi. Je, nimemhisi Mungu? Sijui ikiwa nilimhisi Mungu. Ulimhisi Mungu? Ninajua mkombozi wangu anaishi. Ninajua kwamba yu pamoja nami wakati wote na kwamba hataniacha wala kunipungukia. Ninawauliza usiku wa leo, mnajua nini? Sitaki kujua kile mnachohisi, sitaki kujua kile mnachofikiria. Kwa usiku wa leo tu, sijali mnataka nini. Ninataka kujua kile mnachokijua ndani ya kilindi cha mioyo yenu kama ufunuo. Natumai mnaweza kusema, ninajua kwamba Mungu yu pamoja nami kila wakati wa maisha yangu, kwamba hataniacha wala kunipungukia. Najua kila mahali ninapoenda, Mungu tayari amekuwa hapo, tayari amenitengenezea njia. Najua malaika zake wako pamoja nami. Najua ananipenda. Ninajua upako wake na wito wake maishani mwangu. Najua nina karama na talanta. Najua mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Najua dhambi zangu zimesamehewa. Unajua nini? Huu ndio wakati wetu katika mwili wa Kristo kuamua kuamini yale yaliyo katika kitabu hiki. Na simaanishi tu kukubaliana nayo kiakili tu, namaanisha msingi wa maisha yetu unapaswa kuwa kitabu hiki. Na tuseme, nitaishi kulingana na kitabu hiki, nitaishi kulingana na neno la Mungu. Na hebu niwaambie, mnaposema ah, jamani, mnajua zile herufi kubwa za jamani tunazoweka katika jumbe zetu zote za simu, ah, jamani, na itakuwa ajabu sana kuona yale Mungu anayoenda kutenda duniani. Lazima tuache kuongozwa na hisia zetu zote. Sasa kwa ajili ya kuzipa hisia heshima zinazopaswa kupewa, hebu niseme tu kwamba hisia si ovu, lakini pia si takatifu. Hazijatakaswa.
Lazima zichunguzwe na kupimwa kwa jinsi zilivyo. Hisia wakati mwingine husaidia na wakati mwingine hazisaidii. Huwa zinabadilika wakati wote na wakati mwingine hufanya hivyo bila sababu ya maana. Huja kwa miundo chanya na hasi, huweza kutoweka kwako wakati unazihitaji na kulipuka wakati unatamani zingekuondokea. Kutozipenda hakufanyi ziondoke na kuzitaka hakufanyi zikujie. Lazima tuache kuruhusu hisia zetu kuamrisha yale tutakayotenda na kuzama ndani zaidi kuliko tunavyojua tunapaswa kufanya. Unajua unapaswa kufanya nini? Hatuendelee kumkasirikia mtu kwa sababu tunahisi hivyo. Ikiwa tunajua tunapaswa kwenda kupatana na mtu, basi tunahitaji kwenda na kupatana naye. Msichoke kutenda mema, tena usichoke katika kutenda mema, maana utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Na naweza kuongeza na kusema kwamba wakati mwingine itakubidi ufanye lile lililo sahihi kwa muda mrefu kabla hujapata matokeo sahihi. Lakini hatutendi yale yaliyo sahihi ili kupata matokeo, tunatenda yale yaliyo sahihi kwa sababu tunampenda Mungu. Hisia huonekana kuwa na akili za kivyake. Wakati mwingine zinatufanya tucheke, wakati mwingine zinatufanya tulie. Wakati mwingine unataka kumkumbatia mtu, wakati mwingine unataka kumzaba kofi. Lakini mwanaume yule ambaye kweli yuko kiroho au mwanamke wa Mungu anaweza kumkumbatia mtu wakati anahisi kumzaba kofi. Humsamehe kabisa anapotaka kulipiza kisasi. Hukaa mahali ambapo hataki kuwa, huondoka mahali ambapo anataka kukaa. Huvunja uhusiano na rafiki ambaye anaathiri vibaya maisha yake, hata ingawa anajua atahukumiwa na kukosolewa kwa kufanya hivyo. Baadhi yenu mnaweza kuyabadilisha maisha yenu kwa kiasi kikubwa ikiwa mngewaondokea baadhi ya watu mnaoacha wawashawishi. Sitaki kuwa pweke. Sitaki kuwa pweke. Naona ingekuwa bora kufadhaika na kuteseka na kusongwa na usongo na uchovu mwingi. Mnajua nini? Watu hao yamkini hawakujali wewe kamwe. Samahani kwa kusema hivyo, lakini yamkini huo ndio ukweli. Lakini Mungu anakupenda na angependa kukaa karibu nawe. Na atakupa marafiki wazuri ikiwa utampa nafasi ya kwanza. Jamani, Biblia inazungumzia aina tatu za wanadamu. Mwanadamu ambaye hajazaliwa upya, mtu ambaye hajui chochote kamwe kuhusu Mungu, mtu wa kiroho, mtu anaishi kulingana na neno la Mungu na hashindwi na mawazo yake mwenyewe, mapenzi yake au hisia. Mtu aliye kiroho kweli. Na ninazungumzia mtu aliye katika mwili. Paulo alizungumzia sana kuhusu hali ya mwili, mtu wa mwili, na hivyo ndivyo nilivyokuwa kwa muda wa miaka mingi maishani mwangu. Nilikuwa nampenda Mungu. Kusema kweli, nilikuwa nimezaliwa mara ya pili. Ningekufa wakati huo, ningeenda mbinguni. Lakini sikujua chochote. Nilikuwa mjinga kabisa. Nilidhani ninajua kila kitu kwa sababu nilikuwa naenda kanisani wakati wote, lakini sikujua chochote. Kwa hiyo nilienda katika mwili na sikumwakilisha vizuri Kristo au Ukristo. Nilienda kanisani, lakini katikati ya wiki hungeona tofauti kubwa ndani yangu na mtu yeyote asiyeamini. Kulikuwa na kidogo tu. Unajua, ningeshawishika kama, unajua, kama wakati mmoja bosi wangu alitaka nidanganye kwa niaba yake na nimsaidie kisiri kuiba pesa alizomdai mtu, na unajua, nilijua siwezi kufanya hivyo. Ilinigharimu kuwa na msimamo thabiti juu ya jambo hilo, na hata nilikuwa tayari kufukuzwa kazi yangu kuliko kufanya hivyo. Lakini nilikuwa nasengenya na kulalamika na kunungunika. Nilikuwa na watawala watu na wadhibiti, ni mbinafsi na naijipenda sana. Najua hakuna hata mmoja wenu aliye namna hii, lakini nilikuwa hivyo. Na cha kusikitisha ni kwamba hali hiyo imejaa sana kanisani. Na Mungu ametuitia wito mkuu kiasi kwamba hatuwezi kuishi hivyo. Hebu nitamatishe kwa wazo hili. Napenda yale aliyosema Mtume Paulo Na ninasema hivi kutoka maishani mwangu, na natumai mtaanza kusema hivyo kwa ajili ya maisha yenu. Katika Wafilipi 3 alisema, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Nakaza mwendo nipate kulishika lile. Hebu nipanue kidogo. Nakaza mwendo niishi yale maisha hayo na niwe mtu yule ambaye nafaa kuwa kwa kufa kwa Kristo.
Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.